Ramadhani mwana wa MBWADUKE, mzee wa data, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri Brian, mimi niko vizuri, hofu kwako bwana.
Mimi pia niko vizuri.
Basi kheri. Yeah.
Ramadhani MBWADUKE, Ujio wa Romain Folz atainufaisha vipi Yanga na changamoto zake zitakuwa ni zipi?
Yeah. Kadiri tunavyoona ukifuatilia rekodi zake, kuna ukiangalia kwenye makaratasi kuna ambavyo vinaweza vikakutisha ukaona Yanga kama ni mtu ambaye au tunaweza kusema kama ni kiatu kikubwa namba 10 plus, halafu mguu ni namba 5, namba 4 kwenye makaratasi. Yani kwa lugha nyingine kocha Romain Folz ukiangalia wasifu wake alikopita unaweza ukasema Yanga ni kubwa sana. Yanga ni dude likubwa ambalo yeye kulibeba peke yake inatosha kuwa changamoto. Lakini kimsingi Yanga hivi karibuni wameonyesha kwamba wanapokwenda sokoni kutafuta kocha wana mambo yao wanayatafuta, na hasa kwenye masuala ya mifumo na namna gani kocha anaweza akaimplement akaingiza falsafa zake za namna ya kucheza. Yanga management yao chini ya rais wao Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji na wengineo, wanatambua rasilimali watu za kumletea ili awawezeshe wapate kile wanachokihitaji. Kwa sababu hiyo ndio maana haishangazi Yanga kumchukua Romain Folz, kwa sababu bila shaka hawakuangalia alikotoka, alifanya nini, alipata nini, la hasha. Naamini walichoangalia ni juu ya mifumo yake katika kucheza, falsafa yake kuhusu tafsiri ya mchezo wa mpira wa miguu ni ipi, kufanya vizuri ni kupi, ili mwisho wa siku wao kama management, kama uongozi ni kumpatia rasilimali watu zinazoendana na mifumo hiyo ili wapate matokeo chanya. Brian, nimeongea yote haya kwa sababu Yanga hivi karibuni wameonyesha jeuri ya kwenda sokoni, kutobabaika na wasifu wa kutisha wa makocha kuhusu mataji na kadhalika. Wao wanaangalia mifumo na ushahidi ni juu ya kuwaleta kwao Nasreddine Nabi, Miguel Gamondi mwa Argentina, lakini pia kumleta Sead Ramovic, lakini Moalin katika mechi moja, halafu Hamdi Miloud ambaye ni raia wa Algeria mwenye uraia pacha Algeria na Ufaransa. Wote ukiwafuatisha wasifu wao hawakuwa na mambo ya kutisha hasa katika masuala ya mataji kulinganisha na malengo ya Yanga. Nasreddine Nabi wakati anatua Yanga hakuwa na rekodi zozote za kutisha juu ya mataji, sababu ametua Yanga akiwa ndio kwanza ametoka kufutwa kazi katika klabu ya El Merreikh ya Sudan. Matokeo yake yeye alipotua Yanga alikuwa anaonekana ni kama mguu mdogo kwenye kiatu kikubwa, hiki anachoweza kusema. Lakini nini alifanya Nasreddine Nabi? Yanga kwa mfumo wa baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Chini ya Nabi Yanga ilifanya mambo mengi makubwa. Ilitoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara bila kupoteza mchezo msimu wa 2021-22. Msimu wa 2022-23 ikatoa tena taji la ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo. Ikaenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambayo katika mechi mbili dhidi ya wanafainali wenzao kwa msimu huo, hapa nazungumzia USM Alger, kila mmoja alimfunga mwenzake kwake. Yanga walifungwa 2-1 kwa Mkapa, walipoenda kule Algeria nao wakashinda bao 1-0, matokeo yakawa 2-2. Kanuni za bao la ugenini zikaibeba USM Alger, wakakabidhiwa taji, wakawa mabingwa. Yote ni chini ya Nabi. Lakini baada ya hapo ujio wa Gamondi ukaendeleza yale ambayo aliacha Nabi, hasa juu ya namna ya kucheza. Mfumo ni ule ule, baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo walio ukabaji, watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, ingawa unanyumbulika kulingana na mahitaji ya mchezo. 4-4-2 baada ya golikipa, 3-5-2, 4-3-3 na kadhalika. Lakini mfumo mama ni ule wa 4-2-3-1, ambapo Yanga wakaendelea kuimarisha kikosi chao kwa kuleta rasilimali watu za kuendana na mfumo huo. Yanga ikawa inaendelea kucheza kwa kumiliki zaidi mpira muda mwingi wa mchezo, Brian na watazamaji wako, inacheza Yanga kwenye nusu ya pili ya uwanja. Matokeo yake Yanga akatoa tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara 2023-24, lakini wakienda mbali zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo walikuwa hawajawahi kufuzu hatua ya makundi tangu mwaka 1998, zaidi ya miaka 25, wakaingia hatua ya makundi, wakienda mbali zaidi mpaka robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns, wakatolewa kwa mbinde kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu matokeo ya mechi zote mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo wakati huo ilikuwa inapewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wakawa surprise baadhi ya wale waliokuwa wanaona kana kwamba Mamelodi atapata urahisi kwa Yanga. Bila bila kwa Mkapa kule Loftus Pretoria nchini Afrika Kusini, bila bila nyingine, lakini tukio linakumbukwa dakika 58 59 Yanga ongeza kusonga mbele hatua ya nusu fainali kama mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania na wasaidizi wake chombo cha VAR Wangeliona kwa usahihi shuti la Stephane Aziz Ki lililogonga Besela na kuonekana kuvuka mstari wa goli, lilipaswa kuwa goli, lakini kwa waamuzi alikuwa goli. Matokeo yake bila bila, Yanga wakatoka kwa mikwaju ya penalty. Lakini baada ya hapo ni nini? Miguel Gamondi msimu 24-25 alianza nayo, baadaye kijiti kikaenda kwa wakenda mpaka kwenye hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika unatoka kuelezea dhidi ya Mamelodi Sundowns, na msimu huu wakaingia Yanga wakiwa wanasaka ubingwa wa nne mfululizo, na ulikuja kuhitimishwa kwa ushindi mzuri zaidi chini ya Hamdi Miloud ambaye aliitwaa timu ikiwa imeshacheza mechi 17 chini ya Gamondi, chini ya Ramovic, chini ya Moalin, ikiwa imecheza mechi 17 imefunga mabao 42. Hamdi Miloud kaichukua kuanzia mechi ya 18 dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo bila bila. Baada ya hapo mechi zingine 12, mechi nyingine 12 kashinda zote, akawa amefanya vizuri sana. Matokeo yake yeye akafunga mabao 41 akiwa amecheza mechi 13 peke yake yeye Hamdi Miloud, huku makocha wengine watatu namaanisha Gamondi, Ramovic, Moalin walikuwa wamefunga mabao 42 katika mechi 17. Mwisho wake Yanga akatoa ubingwa kwa mara ya nne mfululizo, lakini ubingwa wa safari hii ukawa wa kihistoria kwa sababu Yanga wamemaliza ligi wamefunga mabao mengi zaidi kuliko point, ambao ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia barani Afrika katika ligi bora ya 27 hakuna timu imemaliza ligi ikiwa bingwa ina mabao mengi kuliko points, kwa sababu inafahamika ukishinda points zinakuwa tatu, lakini mabao inategemea ufunge kuanzia matatu ndo uzidi point. Unaweza ukashinda mechi 10 moja bila moja bila ukafunga mabao 10, point ukanazo 30. Kwa hiyo ni nadra mabao kuzidi idadi ya points. Hamdi Miloud amewezesha Yanga kufanya hivyo mpaka kufikia mwishoni mwa msimu ikiwa ina pointi 82 ambazo ni rekodi kwa Yanga, performance ya asilimia 91, mabao 83, amini mabao 83 ikiwa ndo mabao mengi kuliko timu zote katika ligi kuu msimu huu, pointi 82 ikiwa ndo performance ya asilimia hiyo 91, lakini Yanga ikawa ndio imeruhusu mabao machache zaidi, mabao 10. Kwa hiyo Yanga nilikuwa najaribu kueleza kwamba hawaangalii sana wasifu wa kocha juu ya mafanikio kwenye mataji, bali wanaangalia mifumo ya kucheza, kwa sababu hao wote wanatoka kuwataja mfumo mama ni baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Huyu Romain Folz rekodi zake zinaonyesha aina ya mpira anaocheza, muundo wa kikosi chake mara nyingi ni 4-2-3-1 baada ya golikipa, ambayo ni sawa na Hamdi Miloud, sawa na Moalin katika ile mechi moja, sawa na Ramovic, sawa na Gamondi, sawa na Nabi. Naamini Yanga wameshawishika katika eneo hili na ambalo anaweza kapata matokeo chanya endapo tu wataendelea kuwa na wachezaji bora kama ilivyotokea kwa makocha wengine. Lakini sio hilo tu. Hapa naposema hatishi kwenye rekodi kwenye makaratasi Romain Folz, ni ukweli kwamba baadhi ya vyanzo inaonyesha ameongoza mechi 46 kama kocha mkuu, kashinda mechi 11 tu, sare mechi 21, kapigwa mechi 14. Kwa lugha nyingine, Folz ushindi katika klabu alizongoza kama head coach, ushindi ni asilimia 24, sare asilimia 46, kufungwa asilimia 30. Yanga bado wamemtwaa kwa sababu ya nilizotoka kuzieleza. Lakini kingine pengine walichovutiwa Yanga kwake, kocha huyu aliyezaliwa Juni 28 mwaka 1990, juzi juzi tu Juni 28 ilikuwa birthday yake, anatimiza miaka 35, ni kwamba ni kocha wa kisasa Gen Z kama wewe Brian, ambaye wanaamini ni mnyumbulifu wa maarifa katika kufanya timu yao icheze soka la kisasa ili kutimiza malengo. Lakini kingine, amepita katika timu nyingi ndani ya misimu takriban 7 kuanzia 2018 19 mpaka msimu huu kapita timu 11. Kati ya hizo timu 7 yeye akiwa ni head coach, kocha mkuu, timu 4 akiwa kocha msaidizi. Alipita katika klabu ya West Virginia ya Marekani, akaenda Bechem ya Ghana, akaenda Ashanti Gold ya Ghana, baada ya hapo akaenda Botswana katika klabu ya Township Rollers, halafu akaenda Afrika Kusini akajiunga katika klabu ya Marumo Gallants, baadaye akawa katika klabu ya Amazulu, baadaye akaenda Horoya ya Guinea. Ni hizi ni klabu kama head coach ambazo ni klabu 7, lakini kama msaidizi ameshapita katika klabu ya Pyramids ya ligi kuu ya Misri, ashapita katika timu ya taifa ya Uganda, Lakini vile vile ashapita katika klabu inaitwa Noa ya kule nchini kwao Ufaransa, ambayo mwezi wa 4 mwaka huu hiyo klabu imefutwa, haipo katika orodha ya klabu za kule Ufaransa. Lakini ya mwisho akiwa kama kocha msaidizi, hizi ninazotaja za mwisho ni kama kocha msaidizi, ni katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kwenye msimu huu wa ligi kuu ya Afrika Kusini na michuano mbalimbali Mamelodi 2024-25 uliomalizika hivi karibuni, yeye alikuwa ni miongoni mwa walioanza pre-seasons, maandalizi ya msimu ya Mamelodi, yeye alikuwepo. Kocha mkuu Makoba Mngiti, kocha wa makipa Robinson Wendo, waliendelea kuiandaa vizuri Mamelodi Sundowns. Lakini mwezi wa 12 yeye na wenzake wote kwenye technical bench wakapigwa chini. Wakati huo akiacha Mamelodi inaongoza ligi ikiwa inafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tangu hapo akawa free. Kwa hiyo ni free agent. Hii ni faida nyingine wameipata Yanga, kwa maana kwamba kwenye majadiliano ya kibiashara kocha huyu hawakugharimia kuilipa taasisi yoyote ili kumpata, bali walizungumza juu ya maslahi yake binafsi, walipokidhi wakamtwaa. Lakini hili la kupita katika timu 11 ndani ya misimu takriban 7 linaweza likaibua maswali chanya na hasi. Hasi ni kwamba kocha misimu around 7 unapita katika timu 11, maana yake huwa hadumu. Mfano, Horoya alitua mwezi wa 8 mwaka 2023, akaondoka mwezi wa 10 mwaka 2023, around miezi miwili, kaongoza mechi mbili, kashinda moja, kafungwa moja. Lakini katika klabu ya Amazulu hakudumu zaidi ya miezi 6, aliongoza mechi 19, katika hizo mechi 19 kashinda 4, sare mechi 9, kapigwa mechi 6, jumla mechi 19, akaondoka. Kwa hiyo ukifuatilia hakai sana kwenye timu. Hii ni miongoni mwa zile ambazo umesema changamoto zinaingia hapa. Lakini nataja kwa mchanganyiko wa hasi na chanya kwake. Chanya ni kwamba kupita kwake katika timu 11, maana yake kuna mafaili juu ya maandalizi, mipango mkakati, miradi ya timu katika kila msimu alikopita. Kwa vyovyote vile ana mawili matatu ameokota, ameyachukua na hivyo kumuongezea maarifa ambayo Yanga wanaamini pengine nao watavuka. Kwa mfano, akiwa kocha msaidizi katika klabu ya Pyramids alitua 2019, yani mwaka mmoja tu baada ya Pyramids kutwaliwa na bilionea Salim Alsham. Salim Alsham bilionea aliingiza pesa Pyramids. Pyramids ikawa na mipango mirefu ambayo leo hii ndio imefanya iwe mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati wa mchoro wa Pyramids, yeye kwa vyovyote vile alichungulia, kwa sababu ni 2019 ikiwa ni mwaka mmoja tu baada ya kutwaliwa na bilionea huyu Elsham. Msimu huo 2018 19, 2018 19 walimaliza watatu kwenye ligi kuu ya Misri. 19 20 ambayo yeye alikuwepo kama msaidizi walimaliza watatu na pointi 65. Bingwa alikuwa Al Ahly pointi 89, waliofuatia walikuwa na pointi 68 ambao ni Zamalek. Zamalek na Al Ahly ni kama Simba na Yanga za Misri, wao walimaliza nafasi ya tatu. Alipokuja kuondoka tayari ana kitu alikiona juu ya mipango mirefu ya Pyramids. Lakini msimu huu nimetoka kuambia mwanzoni mwa msimu kwenye pre-seasons, mwanzo kabisa wa kujenga timu kwa ajili ya msimu wa 2024-25, Mamelodi Sundowns yeye alikuwa ni miongoni mwa makocha wao kama msaidizi, nimetoka kueleza. Kwa hiyo ramani ya Mamelodi Sundowns iliyowezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini msimu huu kwa mara nyingine tena, lakini kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza baada ya mara ya mwisho kufanya hivyo msimu wa 2015 2016. Tunakumbuka vizuri ikiongozwa na Pitso Mosimane. Mamelodi Sundowns msimu huu walitoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini baada ya hapo wakapotea, hawakuwahi kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka msimu huu. Sasa ile Mamelodi wakati inasukwa kwenye pre-seasons na ligi ikianza mpaka kufikia mwezi wa 12 mwaka 2024, yeye alikuwa ni sehemu ya timu. Kwa hiyo anayo maarifa ya kutosha juu ya ramani ya Mamelodi kufika fainali ya ligi ya mabingwa. Nadhani hizi ni miongoni mwa sababu ambazo Yanga wanaona, ukiachana na rekodi zake ambazo hazishawishi juu ya mafanikio kwenye timu alizopita, hasa akiwa kocha mkuu, lakini yale ambayo ameyapata kupitia timu mbalimbali alizoziongoza ikiwamo timu ya taifa ya Uganda, ikiwamo Horoya, ikiwamo Beshem, ikiwamo Ashanti, ikiwamo Amazulu, Township Rollers nimetoka kuitaja, Pyramids yenyewe, Mamelodi ya mwisho, wanaamini ana utajiri wa maarifa ili kuwafikia wanakotaka. Na kwa mapema kabisa anaonekana juu ya mikakati yake, kwa sababu taarifa zinasema hata kambi ya Yanga ambayo ilikuwa imepangwa kwenda kufanyika Afrika Kusini ama Namibia, yeye maelekezo yake ni kwamba iende kufanyika Misri. Hilo tutakuja kulishuhudia kama litafanyika, lakini kimsingi Yanga naamini kama walivyojilipua kwa kumtoa Nabi, kwa kuvutiwa zaidi na namna ya tafsiri yake na falsafa yake juu ya uchezaji na sio rekodi zake kwenye mataji, Kama walivyomtoa Gamondi, kama walivyomtoa Ramovic, kama walivyomtoa Meludi na wakapata mafanikio. Msimu huu umemalizika, Yanga ametoa mataji matano katika michuano mbalimbali walioshiriki: Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Ngao ya Jamii, Kombe la Muungano, Kombe la Toyota. Waliokosa labda ni Kombe la Mapinduzi na Ligi ya Mabingwa barani Afrika walishia hatua ya makundi, labda na Kombe la Mpumalanga ambalo nalo lilikuwa ni pre-season kule Afrika Kusini, wenyeji wakiwa TS Galaxy, washiriki wakiwa ni pamoja na Augsburg ya kule Bundesliga nchini Ujerumani. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka, maelezo yangu yalikuwa mengi, lakini ndani yake unaona faida ambazo Yanga wanatarajia kupata kutoka kwake ni kwamba ana mafaili ya timu zilizofanikiwa ambako amepita. Kwa hivyo anacho cha kunyofoa kuwapa Yanga ili wavuke kutoka hatua ya makundi ambao wameishia msimu huu wakiwa kwenye kundi A, walimaliza nafasi ya tatu nyuma ya vinara Al Hilal Omdurman na MC Alger, mkiani wakiwa TP Mazembe, waende mbele zaidi robo kama walivyofanya msimu wa 2023 24 au zaidi nusu na kadhalika. Lakini vile vile changamoto ni pamoja na ukweli kwamba umri wake miaka 35 unamfanya ahitaji umakini wa ziada kuwadhibiti baadhi ya wachezaji ambao inatajwa kwamba wanafanana fanana umri, wengine inatajwa kwamba wamemzidi, ingawa kwenye umri rasmi wa kwenye passport wengine hawaonyeshi kwamba wamemzidi, lakini wanaowafahamu wanaona kama wako naye sawa au wamemzidi. Lakini hata wale ambao ni umri rasmi nafahamika, Aucho miaka 31, Clatous Chota Chama juzi juzi tu tarehe 18 alitimiza miaka 34, alisherekewa birthday yake. Wapo wachezaji kadhaa wana umri wa miaka 30 plus, yeye miaka 35. Kuna wakati anaweza kumuona kama mshikaji, anaweza katoa maelekezo alafu akachukulia poa. Hii ni changamoto, lazima apambane nayo. Changamoto nyingine, nafasi anayoichukua ya kocha wa Yanga ina presha kubwa, kwa sababu Yanga wameshaonja utamu wa ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 4 mfululizo. Hawatahitaji lugha nyingine katika msimu ujao 25 26 isipokuwa ubingwa. Lakini kombe la shirikisho la benki ya CRDB wamelitoa mara 4 mfululizo, wanaweza wasimuelewe endapo hawatalitoa taji hilo. Hiyo ni pressure. Lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga hivi karibuni michuano ya CAF minimum wanafika hatua ya makundi, hawatamuelewa endapo hataingia makundi na kupiga hatua zaidi, kwa sababu hata akifika robo finali kwa Yanga sio story, kwa kuwa msimu wa 2023 24 walifika robo finali wakatolewa kimazabe mazabe na Mamelodi Sundowns kutokana na ile tukio la shuti la Stephane Aziz Ki nilotoka kulielezea. Hizi zote ni changamoto kwake ambazo akizikabili anaweza akafanya vizuri zaidi. Yapo mengi mazuri, lakini changamoto pia zipo. Romain Folz, matarajio yangu ni kwamba pamoja na kuwa makaratasi ya muungi mkono waliopita nayo ilikuwa hivyo hivyo, Yanga wanajiamini, wanajua wanachokifanya, wakiamini zaidi katika mifumo ya uchezaji, kwa sababu hata wa makocha wengine brand na Stiza walipotua, ukifanya analysis juu ya